Awamu nyingine tena tunapokutana katika The Postmortem show ambayo tunapasua pasua nyimbo, tunachambua video pamoja na audio, kama vile ambavyo madaktari wanapokuwa wanafanya uchunguzi wa marehemu ama maiti kutaka kujua nini chanzo cha kifo chake. Sasa sisi ama mimi hapa katika The Postmortem nachambua ngoma kutaka kujua mazuri na mabaya wakati mwingine kama yapo, lakini kama ambavyo unanijua mimi na concentrate zaidi katika yale mazuri. Na leo ninaangalia ngoma ya Rosa Ree, ngoma mpya ambayo imekuwa controversial sana kutokana na title ya ngoma yenyewe. Wimbo unaitwa Nguvu za Kiume, au sio? Kwa hiyo kipindi ambacho anatizi ngoma hii watu wakawa wanajiuliza, okay, msichana anaimba Nguvu za Kiume, ameimba nini mle ndani? Sasa nitakuchambulia nini hasa maudhui katika ngoma hiyo, lakini kabla ya kuanza kuangalia Nguvu za Kiume ya Rosa Ree ina kitu gani, niseme kwamba Rosa amekuwa ni mwana hip hop wa kike ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Yaani hakuna ubishi sasa hivi, ukiambiwa umtaje rapper wa kike ambaye anafanya vizuri kuliko wote, hautaacha kumtaja Rosa Ree kwa sababu ya records ambazo anazo, video anazozifanya, collab anazozifanya. Kwa mfano, amekwisha fanya collab kubwa kabisa na Fid Q ya wimbo unaitwa Ole Chiza ambao alishirikishwa na Fid Q. Kuna ngoma inaitwa Banjuka ambayo ilitoka kama miezi 9 iliyopita, ilifanya vizuri pia. Hivi karibuni aliachia ngoma ambayo alimshirikisha Timmy Dat, msanii kutoka nchini Kenya, ambayo inaitwa Asante Baba, ikiwa ni remix ambayo so far video yake ina views takriban 600,000. Halafu akaachia ngoma nyingine ambayo inaitwa Deep and Wine It ambayo alimshirikisha G Nako, na hii so far ikiwa imetoka miezi 4 na wiki kadhaa, ina views zaidi ya 680,000. Unaona? Kwa sasa hivi ameachia hii ngoma ambayo inaitwa Nguvu za Kiume. So Nguvu za Kiume ni wimbo wa majigambo, ni kujisifia uwezo, na miongoni mwa nyimbo nyingi sana za wasanii wa hip hop ni kujisifia. Unaweza ukajisifia uwezo wako katika kuchana kwamba wewe ndio bora kuliko watu wengine. Unaweza ukajisifia maisha ulionayo kwamba mimi na pesa kuliko wengine na mambo kama hayo. Katika Nguvu za Kiume, Rosa Ree anajisifia uwezo wake, anajisifia kwamba ana nguvu kama za kiume. Sasa wengi wametafsiri labda tofauti kwamba anazungumzia nguvu za kiume kwa maana ile tafsiri tunaifahamu ambayo ni nguvu za kiume katika kufanya mapenzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wengi wakaanza kudoubt kwamba okay, Rosa Ree anaongea kuhusu nguvu za kiume, anawezekana anajifanya mwanaume kama sisi, anajifanya kidume na vitu kama hivyo. Lakini kiukweli ni katika sanaa tu. Mimi nimeelewa sana ujumbe huu na alivyo connect na maudhui mazima. Sasa ngoma imetayarishwa na producer anaitwa Jaco Beats ambaye ndio ametengeneza beat. Beat yenyewe ni ya tofauti sana. Ni wimbo ambao kiukweli ni banger, yani ni wimbo unaochezeka sana. Na ametoka katika comfort zone ya beat za, I mean, kuanzia katika ngoma hii aliyemshirikisha G Nako, Deep and Wine It. Amehama kidogo kutoka katika nyimbo za typical, unajua beat za hip hop ambazo ni za kawaida, unajua zile, ndio maana inaitwa boom bap, sio? Lakini ametengeneza vibe tofauti, ngoma ambayo inachezeka, unaweza ukaruka nayo, unajua. Anafanya mziki zaidi kuliko tu style moja. Sasa hivi Rosa Ree amekuwa sio rap ambaye unaweza ukamtabiri, hatabiriki kabisa. Kwa hiyo huyu producer Jaco Beats ametisha kweli kweli, kwa sababu nimesikia kitu tofauti sana katika masikio yangu wakati anasikiliza ngoma hii. Nimesikiliza kwa takriban mara 5 mfululizo, lakini bado naendelea kuenjoy, bado sichoki masikioni. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Lakini mixing imefanywa na Cheese and Brain. Cheese and Brain ni producer ambaye maproducer wengi sana wamekuwa wakimtumia. Yeye ni sound engineer, kwa maana ya kwamba maproducer wengi ni watengenezaji wa beat tu, yani beat makers. Anatengeneza beat nzuri sana lakini hawezi kufanya production 100%. Kwa hiyo anafanya tu ile hatua ya kwanza, alafu baadaye Cheese and Brain anakuja kumalizia mixing na mastering. Sasa hiyo ndio imefanywa na Cheese and Brain. Katika verse ya kwanza Rosa Ree anafungua akisema, sitaki mazoea na matakataka, ndio maana niliwachana hawa mother, unajua, malizia na hiyo ambao Marekani wanapenda kusema. Halafu akasema, naona mwendo wenu umevuka mipaka, wanaojikuta madume na wabaka baka. Sasa unaona hiyo mistari minne ya kwanza anawapa vitisho rappers wenzake, wa kike wa kiume wote. Unaona? Kwa hiyo ni kama vile anawaambia yes, sitaki mazoea na matakataka, hataki mazoea na watu wa ovyo ovyo, na ndio maana aliwachana hao jamaa ambao ni mieyusho, na kwamba naona kama mnapitiliza hivi, kwa hiyo wanaojifanya kama wanaume mimi nawabaka baka. Unaona, sasa kuna mstari mwingine anasema mnaojifanya mko mbele nipo nyuma yenu. Sasa katika upande wa video, wakati hii verse inasikika ama huu mstari unasikika, anaonekana akiwa amekaa katika goli la basketball na anaonesha dole la kati na mikono yake yote miwili, alafu anasema nitawafanya vibaya mbele ya wake zenu. Sasa unaona jinsi ambavyo wanatoa vitisho hivyo, na hivi vitisho vinaenda kwa wanaume rappers wa kiume kwamba nitawafanya kitu kibaya sana mbele ya wake zenu. Sasa imagine mwanamke anakuambia hivyo, jinsi ambavyo anajiamini na nini. Sasa chorus anaanza kwa kusema nawakalisha na nimevaa sidiria, sina nguvu za soda wala za bia. Unaona kwamba anawakalisha wanaume pamoja na kwamba amevaa sidiria, lakini hana nguvu za soda wala nguvu za bia. Alichonacho ni nguvu za kiume. Sasa hapa anasikika na Jinako kwa mbali, anasikika akisema nguvu za kiume. Alafu kuna mmoja ambaye hii ni sauti ambayo iko katika effect kama ya simu, anasema sitaki kasongo, kwani mundende hiyo. Unaona, anamaanisha kwamba kwa wale ambao wamekwisha sikiliza, kwa wale ambao wamewahi kutufuatilia katika Roundup, wanajua kwa nini, wanajua maana ya mundende na vumbi la Kongo. Kwa hiyo anasema sitaki kasongo, kwa nini mundende hiyo, vumbi la Kongo. Sasa haya ni majina ya dawa ama tuseme dawa za kuongeza nguvu za kiume. Vumbi la Kongo linatumika sana, ambapo unapaka katika sehemu ya uume pale, alafu kitu kinakuwa chenyewe. Lakini vile vile kuna mundende na kasongo. Sasa haya ni majina ya nguvu, ni majina ya dawa ambazo zinaongeza nguvu za kiume. Verse ya pili anaingia kwa mkwara mwingine, anasema tatizo anataka achambe kabla ajanya. Nimeupenda sana huu. Alafu anasema siendi gym na haunigusi, na supu ya pweza hainibusti. Kwa sababu bado anaongelea nguvu za kiume, sio? Na wanaume wanaenda gym ili wawe fit, lakini yeye haendi gym, lakini bado humgusi. Alafu supu ya pweza haiwezi kumbusti. Na huu mstari mwingine nimeupenda sana, una maana kubwa mno, na huu umemlenga mtu ama umelenga kundi la watu. Anasema kwa Kiingereza, hold you said you made me, what you talking about? Make another Rosa Ree, what you talking about? Kwamba nasikia unawaambia watu huko kwamba umenijenga, umenitengeneza mimi Rosa Ree. Tengeneza Rosa Ree sasa mwingine. What you talking about? Unasema nini? Unaona? Kwa hiyo hii tafsiri ya huu mstari bila shaka anawaambia pengine watu ambao amewahi kufanya nao kazi huko nyuma, ambao sasa hivi labda wanaongea, wanawaambia watu kwamba bila wao asingekuwepo Rosa Ree, something like that. Sasa video yake katika mstari huu wa Kiingereza anaonekana akiwa katika godown fulani hivi, yuko na watu kibao ambao ni kama bodyguards ama ni entourage, watu ambao yuko nao wanaume, sio wameshika bastola na watu fulani hivi ambao sio mchezo mchezo. Alafu wamemteka mtu mmoja, amepigwa vibaya sana, amefungwa kamba pale na t-shirt ama vest inaonekana imejaa damu. Sasa anapiga simu pale, ni kama anampigia labda mtu anayehusika na huyu, labda bosi wake na huyo, something like that. Baada ya kuongea naye, anamwambia yule jamaa mwingine ambaye mwanzoni alimpa kama bastola hivi, akamuua pale, akampiga mwenyewe. Alafu kuna mwingine kama kafungwa kamba, anashuhudia na anapata wasiwasi kweli kweli. Kwa hiyo video imeshutiwa katika uwanja wa ndani wa basketball. Kwa hiyo kuna scenes ambazo anaonekana akiwa amekaa juu ya goli la basket, amekaa vizuri kabisa. By the way, kuna scenes zingine ameninginia katika goli hilo kama mtu aliyekwenda kudunk. Lakini pia kuna sehemu yupo ulingoni, anapiga kama punching pale nini, kama boxer, na hata mavazi ambayo ameyavaa yako kama boxer fulani ambaye anafanya mazoezi. Ulingoni pia kuna walimbwende pale, models wapo wamezunguka, na kuna ile sehemu ambayo ya chorus amekaa katika viti ambavyo watu wanaoangalia mpira huwa wanakaa. Amekaa na vijana kama wili, mmoja na rasta na yule mwingine ambaye anaitikia sehemu ile ya chorus ambapo anasema sitaki kasongo, kwa nini mundende hiyo, vumbi la Kongo. Anasikika akisema vizuri kabisa pale. So video ina rangi fulani hivi nyekundu ya ndani, na shout out sana kwa Traveler. Hii ni video kali kiukweli, na Furahi sana kuona madirector sasa hivi wanadeliver video zenyewe, yani video za kimataifa, miongoni mwa video bora kabisa ambazo nimeziona hivi karibuni. Shout out sana kwa director Traveler. Kwa hiyo katika ngoma hii Rosa Ree amethibitisha vitu vingi sana. Kwanza, kama unakumbuka alivyoanza, alikuwa na rap sana Kiingereza na Kiswahili alikuwa anachomeka chomeka tu fulani, na wengi tulikuwa tunajua okay, labda amesoma Kenya na nini, kwa hiyo Kiswahili kidogo hayuko comfortable. Lakini nimependa sana katika ngoma hii ya Nguvu za Kiume ameonyesha uwezo mzuri sana wa kuandika na kurap mashairi ya Kiswahili vizuri kabisa bila kustruggle. Lakini nimependa vile vile consistency yake. Ameendelea ku maintain ile level ambayo tangu the industry wamweke pale, kwa sababu kama unakumbuka Rosa Ree alikuwa signed na the industry ya Navy Kenzo pamoja ya Navy Kenzo, yani Aika na Nahreel. So walimweka katika standard kubwa sana kwa maana ya kuweza kumlipia video kali, video za mwanzo mwanzo kama Up in the Air na zingine zilizofuata Money na ngoma zilizofuata baada ya hapo. Kwa hiyo ameweza kumaintain kule ambako aliachwa na mpaka leo hii ameendelea kufanya video zenye ubora kabisa, au sio? Na ni msichana mdogo sana kiumri kiukweli, na ukiangalia jinsi ambavyo wana hustle, binti mdogo kama huyu ambaye anategemea muziki sasa hivi ndo uweke chakula mezani, na unaona anavyo go hard, lazima tumpongeze sana kiukweli. Na amethibitisha nguvu za kiume kwa maana ya hiyo metaphor kwamba ana nguvu sana, na hata kama ni rapper wa kiume ukilegeza anaweza akakutoa nishai, kwa sababu ana uwezo mzuri sana wa kuandika mashairi, ana uwezo mzuri sana wa style, punchlines na mambo kama hayo. So well done Rosa Ree. Na kiukweli tunahitaji kumsupport sana Rosa Ree kwa sababu ni rapper wa kike kutoka Tanzania ambaye atatufikisha mbali sana, kwa sababu ana kila sifa ya kuwa international rapper, kuwa mwanamuziki wa kimataifa, na kiukweli Rosa Ree atafika mbali mno. So it's a good song, mimi nimeipenda kweli, na yes, inaweza ikaingia katika playlist ya ngoma zangu kwa sababu mdogo wangu katisha kweli kweli. Wewe una mtazamo gani by the way? Kama umeitazama video na vile vile umeangalia, umesikiliza wimbo, unauonaje? Kitu gani ambacho kimekufurahisha katika video? Kitu gani ambacho kimekufurahisha katika mashairi yake? Hebu tupia comment yako na twende pamoja hadi next time katika Postmortem. Na nikuulize, labda ungependa nichambue ngoma gani mpya iliyotoka hivi karibuni? Nitafurahi kufanya hivyo. Jina langu ni Frederick Bundala Skywalker. Hadi next time, kwa heri.